Welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls. We're killing time like nobody's business. Yeah, design kama tumechill, tumerelax pia. Hii ni session ya pili naweza tukasema na round 2 ya wageni wengine tofauti tofauti ambao pia inabidi wafahamu, ujue ni kina nani na ni lipi ambao nimewaleta hapa au leo humu ndani. Tuanze na introduction, tuanzie pale.
Yo. Kwa jina la artist naitwa Don Pinye. Natokea WAMASOO Gang Gang.
Alright.
Don Pingyang.
Don Pinye.
Mbona jina la Kichina?
No, Don Pinye.
Ah.
Yeah, Don Scariondo.
Hapa?
Yeah, Redmac 44444 real.
Huh?
WAMASOO, baby. You know what it is, man.
Yeah, we do. Pale?
Black Jizo kutoka gang WAMASOO. Black Jizo gang gang WAMASOO.
Okay.
He just said it twice.
And ndio lazima you gotta know. You already know what it is.
From the beginning to the back, from the back to the beginning.
In the back of TY 360 360 TY. You gotta know, you already know what it is, bro.
Yeah, you know what I mean? So relax, chill.
You know, like, yeah.
This is how we do it. Alright, hii ni click gani hii? Inafanya nini?
Well, WAMASOO ni wasanii tunafanya music wa trap. Umeona tumeanza mwaka jana officially. Mwanzoni tulikuwa tunafanya mixtapes. Back in the day tulikuwa tunajiita Red Gang. Ndio maana tunaposema gang WAMASOO, it means tunawakumbusha watu ambao walikuwa wanajua ilikuwa ni Red Gang, kwa sababu tukaona jina limekaa kinyamwezi sana.
Kwa nini imetoka red imekuja WAMASOO?
Yes, WAMASOO kwa sababu ya market pia nyumbani, naona it's easy to kutamka, ni rahisi kulitamka tofauti kusema
Mbona kama naona Red Gang walikuwa rahisi sana kuliko Wamasoko.
Red Gang was dope, yeah. You know, so So Masoko ni maana so like S
yeah. Ah.
Soko.
O Soko or Masoko.
Oh, WAMASOO, no, double O.
WAMASOO.
Yes.
What does it mean?
What does that mean?
Yani WAMASOO is just like, yani watu wanaofanya mambo noma, wanaofanya so, yani mambo yao ni so.
Ah, yani so ile so ya maso.
Yeah. Yeah. Yani
So trap ni sio mziki tu, pia ni culture.
okay.
Na nimeona hadi mavazi yenu and everything, and I've got to be honest with you. This is me being me, right?
Oh yeah. Yes.
This is a bit so yesterday. Ni vitu ambavyo walikuwa wanafanyaga the kundi walikuwa na kina Navy Kenzo, the other kundi walikuwa na manywele nywele, Pa One, zamani walikuwa wanafanyaga vitu kama hizi.
Pa one. Pa one.
Why are we trying to go back instead of moving forward?
Well, hata ukiangalia sasa hivi trend ya fashion inaendaga kama ina flip back, inaenda inarudi back and forth. Sio kwamba ina stay static sehemu moja, umeona? Mfano hata do rag sasa hivi zimekuja, vitu vile vya zamani kama tunaona hizo hapo sun visor, umeona? Yani tunawaleta watu katika zile fashion and lifestyle za back in the days in 80s and 90s and 2000s, lakini
But this is literally 2015, 2013.
yes, ndo yes.
Very juzi tu hapa hivi, yani like
Me I like
Yeah.
miaka hapa tu.
this though, kwa sababu mtakuwa ni nyewe wenyewe tu, nobody will be doing this.
Yes, kwa sababu watu wengi wanaogopa.
Yeah, because ain't nobody doing it anymore.
Yeah, exactly.
Yeah.
So mi nataka kujua kitu kimoja, why trap?
Trap kwa sababu
Bro, why trap?
Sorry, ajibu huyu hapa. Yeah.
Sogeza mic, sogeza mic.
Yeah. Tunafanya trap kwa sababu trap ndo muziki ambao una trend sasa hivi.
Yeah.
Kwa international way.
Ikitokea mziki mwingine uka trend baadaye huko tuta switch, si ndio?
No, ni muziki ambao tunaangalia unaenda na trend ambayo ipo sasa hivi. Hata Wamarekani wengi walikuwa wanafanya muziki wa kizamani umebadilika, watu wanafanya trap song. You know?
Hujamuelewa. Kwa trend ni kitu ambacho kinakuja, kitapitwa na wakati, kitakuja kingine.
Kati kitaondoka, yeah.
Ndio yanauliza ikija nyingine tutahama trap, tutafanya nyingine.
Yeah. No, trap bado ni muziki wetu, bado una still kwa sababu tunauweza na tumekuja kufanya hilo WAMASOO, maana gani tumekuja kufanya hilo so kwenye trap music.
Ukiambiwa leo umshukuru mtu mmoja ambaye ameifanya bongo iwe na trap au isemekane kwamba kuna trap sasa hivi inafanya vizuri, utamshukuru nani?
Kuna trap.
Yaani nani ambaye utamtaja?
Kwa bongo. Kwa bongo hatujaona bado ambao watu wako vizuri kwa kufanya trap, hawapo.
Are you trying to be disrespectful?
Sio kwamba na disrespect. Hapana, hapana. Ila sasa hatujaona bado marapa ambao wanafanya trap kwa kiwango kile ambacho tunataka kuona WAMASOO.
Natamani kuiona hii hapa. Oh, hii inaitwaje? Hii inaitwaje?
Ah, hey, amechoka jamani.
Yo, hii inaitwaje? Yeah, hii ngoma inaitwaje?
ngoma inaitwa Naringa Ringa ya WAMASOO.
Naringa Ringa Maso production ya audio,
Yes. Audio amefanya Cat P, video kafanya Lucas Swahili.
video. Oh, press play this one, bro. We need to see it.
Wewe Mnyamwezi Tibwa, ndio maana you like it, Red Gang, you
Yeah. WAMASOO.
We Tibwa Mnyamwezi ndio
know.
So,
maana
It is. I mean, it is what it is. So mnatamani wasanii wawachukuliaje nyinyi? Wasanii wenzenu.
Kuchukulia aje kivipi yani?
as in waogope, wastuke.
Waogope, waone kama ni
Yeah, of course, yes.
Shika mic, shika mic, bro.
No.
Wasituogope, yani WAMASOO maana yake tumekuja kuleta soul kwenye trap music. Kwamba tunawapa home up wale ambao wanafanya trap, tunaonesha jinsi trap inavyofanywa.
Kwamba wao walikuwa na mieyusho tu.
Kwamba walikuwa wanakosea.
No, kama wamelala hivi sasa tumekuja kuamsha kwa sababu tunataka tuende international levels, unajua. Kwa hiyo tunawapa ile boost fulani, unajua kwamba WAMASOO wanawafanyia so.
Alright.
Yeah.
I mean, I understand.
True that, true that. Nina ringa ringa.
Naringa ringa,
Oh, you can
Ah.
sawa.
say hata unaweza ukasema Red Gang is just us kwa sababu ni sisi. Hata ukipenda kusema Red Gang.
That's not what I wanted to say.
Okay.
That's not what I wanted to say. But I just natamani hii ni nyimbo yenu ya kwanza, si ndivyo?
Yes.
Ambayo ina introduce kwenye game.
Yes.
Mimi napenda kuona wasanii ambao wanapenda kusupport cha nyumbani, cha kwanza. Alafu cha pili ni kwamba wanakuwa na mtu ambao wanamwangalia kama source of inspiration.
Yeah.
Sababu muziki wa nyumbani hawezi kufika mbali hata kama tunafanya trap, hawezi kufika mbali bila for us to appreciate kile ambacho cha nyumbani, and everything.
Yes.
So I don't know, man, like T-boy, you do you, man.
Na ringa ringa. I like the tune though. I like the tune.
Don't get me wrong though. Don't get me wrong. It's a dope song and it's a really dope song. Nini ma vibe kama zote, like swags and everything.
Okay, tunakuwa tunatumia CHEMBA ni time kudiscuss topic ambayo iko mezani kwa siku ya leo na iko very simple.
Kitu gani ambacho kinakupa ujasiri kufanya ambacho unakifanya kila siku? What gives you more confidence?
Mtu gani anafanya uringe? No me, no me.
Mwenzangu.
Tuanzie hapo.
Mwenzangu, I can't.
Sogeza mic here.
Yeah. Music.
Music.
Yeah.
So music inakupa title ya kuweza kusema acha nijivunie, you know what I mean?
Yeah, no, yeah.
True that, true that. Hapa
Pesa, pesa, you know, yeah.
pesa, right? Yeah, when brother kiwa na pesa zake nini?
Yani that kwamba una pesa ama unatafuta pesa. Like,
Yeah. Niko kwenye hustling lakini nazo pia.
okay.
Yeah.
I ain't doing that 10,000 thing today, girl.
Come on, come on.
Nakudai.
Wewe tayari unayo kwanza, I should have asked for
Hapa.
Yeah.
it.
Mi cha kwanza naringa kuwa WAMASOO.
Alright.
Yani miaka mia, miaka mia, mia na mia na mia.
So hicho pia kinakupa ujasiri kusimama mbele za watu na nini.
Yes, na pia na of course chengine kuwa Mtanzania.
Alright.
Yeah, hiko ndo kikubwa.
Sheme, we got you now.
Hebu jibu wewe kwanza, mimi naendelea kufikiria.
Hata mimi acha nifikirie kwanza.
Me too, man. Like I don't know, like
Unajua kuna muda kuna topic nyingine tunazitengenezaga alafu zinakujaga zinakuwa ngumu kwetu sisi wenyewe.
after yeah, me too. Yeah.
Unawaza hivi nikijibu hapa, sijibu itakuwa sahihi ile.
Au nijibu kama watu wa Facebook. Shout out to fulani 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 kwa kuangalia show ya 5 Select.
Wakati sio topic ilikuwa hivyo.
Sio topic hiyo lakini.
Au tuko sita hapa tumekaa. Anyway, sawa.
Shout out kwa Tibo, umependeza sana. Tumeangalia show ya Kibabe #5Select.
Haijaenda hewani bado hapo, post ndo kwanza imepandishwa.
Lakini nishakwambia umependeza.
Anyway, mimi nahisi ni ile tu kuwa you know, I'm trying to say.
Yeah. Yeah, I know. I know.
Yani sijui niiwekeje, lakini being brave na kusimama mbele za watu I think inatoka ndani ya mtu.
Yeah. Yeah.
Yeah, unaweza kuwa labda unasema, unaweza kusema labda pesa, lakini pia bado unaweza kuwa broke na ukasimama mbele za watu na unaweza kusema Mtanzania, lakini pia unaweza ukatoboa pia nchi za watu alafu bado ukasema you know what?
Yeah. Yeah.
Yeah. So I think ni ile tu inakuwepo ndani yangu yani.
Yeah, it's somewhere in there. Mimi mwenyewe I think yani, yeah,
Wewe. Kama nilivyosema mimi, sema ungependa kuongezea.
kama alivyosema Tibwa, mimi najazia tu hapo kidogo.
Alright, true that.
I'm not gonna bore you guys, lakini Tatu Mzuka ndo habari ya mjini. Please bet sasa hivi, please guys, fanya kubet ili utengeneze pesa zako nyingi kupitia simu ya mkononi na mtandao wote ambao unakuwa unautumia. Ni rahisi sana. Buni namba zako tatu za bahati, malizia neno EATV, namba ya kampuni Tatu Mzuka ni 555111, alafu utachangia kuanzia shilingi 500 mpaka 30. Utaangalia where do you wanna, you wanna fall on the money, and stuff like that. Utashinda pesa ndani ya lisali moja. Kuna mshindi anakuwa wanapatikana zaidi ya washindi 3,000 Tanzania nzima. Fanya uwe mmoja katika hao, lakini ikishindikana pia bet the next lisa, next lisa, ama ingia kwenye jackpot kubwa. Yes, it was.
Kwa kumalizia tu sasa, wana wanawacheki wapi? Unajua unaweza kusema hey bwana jamani nataka download ngoma yao nini vitu kama hivi.
Yeah.
Well, kwa sasa hivi nyimbo iko video na nyimbo ipo YouTube officially, pale wanaweza wakasikiliza.
Alright.
Well, na kudownload zipo kwenye baadhi ya website, hatuwezi tukazitaja. Na wewe mwenyewe unaweza Instagram WAMASOO, Redmark for Real, my page kama WAMASOO.
Instagram vipi? Hapo.
Don Pinye.
Hapa Instagram Black Jizo _TZ, lakini sio Black Jizo ya K, usiweke K, BLACJIZZLE.
Alright, true that. So tunatarajia pia kuwaona baada ya muda gani mkirudi hapa na ngoma nyingine?
Well, yani kwanza yani jana tu tumeshamaliza kufanya ngoma na Country Boy, mimi mwenyewe Redmark.
Soon ni club banger, yani inakuja kukalisha ngoma zote za trap.
Soon itakuja, right?
Make sure, yes.
Alright. To that. Oh, design kama tumemaliza sisi hapa, lakini tunakumbusha tu kesho pia same time same place, we'll be right here 25 Select to kill time like nobody's business toka time ya saa 11 mpaka inapofika 12 jioni. I go by the name T360 on all social networks.
Follow me on Instagram @VanillaDama. Tunawapenda kupita maelezo. Tukutane kesho same time same place.
Bye bye.